Ambayo unatufuatilia kupitia 360 on Air. Yes, hii ni sehemu yako ambayo itaweza kukuondoa sintofahamu za hapa na pale ambazo zinatokana na habari zote ambazo unazisikia na hauna uhakika nazo. Yes, bana mapya bana wameibuka baada ya muda mchache mbele kuelekea usiku wa tuzo za Trace Awards kule Zanzibar. Yes, mastaa kibao wameweza ku pull up there na kuweza ku show love kwa namna moja ama nyingine. Yes, kutokea sehemu mbalimbali duniani. Basi bwana Diamond Platnumz bila shaka leo yuko huko, pia Harmonize na wasanii wengine wengi tu. Yes, na wamefikia pale katika hoteli ya Mora ya kubwa kuliko zaidi ni Harmonize baada ya kuziona gari za Diamond bwana wakati anazunguka maeneo ya hoteli. Subscribe channel yangu kwa ajili ya kuweza kuzipata updates mbalimbali zozote ambazo unahisi labda sintofahamu kwa namna moja ama nyingine. Hapa 360 on Air ni chimbo ambalo litaweza kukuondoa wewe hizo sintofahamu. Bwana, naenda ka subscribe then nitaweza kuweka kipande cha hiyo video ambayo Harmonize ameweza kuangua kicheko kizito sana baada ya kuweza kuzikuta gari za Diamond Zanzibar. Je, ni kwa nini na vitu gani ambavyo ameweza kuzungumza Harmonize baada ya kuziona hizo gari? Bana, ni muda mchache mbele hapo kuelekea show kubwa, uzinduzi au ugawaji wa tuzo za Trace Awards katika mwaka 2025 na hii hapa ni awamu kama ya 16 hivi. Yes, mastaa wengi kutokea Afrika wameweza kuwasili hapo, yes, kwa ajili ya kuweza kupokea tuzo zao pia na performance kubwa ambayo inatarajiwa kufanyika hapo. Basi bwana Harmonize yeye katika pitapita zake ndani ya hoteli ya Mora, maanake watu wengi waliweza kufikia hapo baada ya kuweza kufanya some sessions na Yemi Alade, BN na watu wengine wengi. Pia tutarajia ujio wa albamu yake mpya Harmonize anasema. Basi bwana, wakati anapita na kigari huku anatembezwa, hafla akaziona gari za Diamond Platnumz na akawa anajiuliza maswali mengi. Ah, bana, hizi gari zimekujaje huku? Zimekata maji au zimepaa? Kumbe kila kitu kinawezekana bwana. Na Diamond kama ilivyo kawaida yake kuweza kutisha watu bana, mimi mtu mzima Simba niko hapa Zanzibar muda huu hapa, nyie mnasemaje? Bwana ameweza kuchukua convoy lake lote la magari na kuweza kulidondosha pale Zanzibar kwa ajili ya usiku wa tuzo za Trace Awards, na yeye yuko leo takriban ni siku ya tatu, kwa sababu kulikuwa na Trace Summit na yeye ameweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine, wakiweza kumtafuta nani ambaye anamiliki muziki wa Afrika. Yes, kutokea genre zote ambazo unazitambua, Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo, na mziki wa R&B, hip hop na vitu vingine kama Afro beats na hishi kama hizo. So kutokana na Congo, Tanzania, Nigeria, South Africa, yes, kutokana na mitindo ambayo tunakwenda nayo, je, unataka kugundua nani ambaye anamiliki mziki wa Afrika? So issue kama hizo hapo bwana Harmonize shaka kuangua kicheko, nitakwenda kuachia hapo video uweze kumsikia the way alivyokuwa anazingua pale kwa namna moja ama nyingine, na anasema kwamba tuondoke bwana kabla mabouncer hawajaja hapa, ikawa vita ya mabouncer kwa mabouncer. Jamaa anapenda sana ugomvi by the way. Bana, bye bye. So nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vya 360 on Air.
Vuka. Eh, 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 eh. Yes, we sasa. I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna osibala basibadagote. Sijakaja bounce hapa, ikawa ni vita ya mabouncer. Bouncer kwa bouncer.